Kanisa la Kisinodi. Awali ya yote napenda kuwapongeza kwa kutabarukiwa kwa kanisa lenu. Hongereni. Nakipongeza Kigango kwa kuwa na kanisa zuri. Huu ni mwaka wangu wa 24 kama askofu na ni mara ya kwanza nimetabaruku kanisa la Kigango. Nimetabaruku makanisa mengi, lakini hili ni la kwanza la Kigango. Sasa kwa kuzingatia ukweli huo, naomba kusema ifuatavyo. Hapa nimeandaa hati ya kumkabidhi paroko kusudi ihifadhiwe, itambulike kwamba kanisa hili limetabarukiwa. Nimetoa nakala mbili. Nakala moja itahifadhiwa kule parokiani Luhanga na nyingine itahifadhiwa hapa. Lakini papo hapo naomba nitoe pia tamko kutokana au kufuatia tukio tulilolifanya, naipandisha kigango hiki kutoka kuwa kigango na kukipa hadhi ya kuwa parokia teule. Itaitwa parokia teule ya Mtakatifu Peter Faber Mabibo, na itaendelea kusimamiwa na paroko wa Luhanga.
Msikilizaji wa Radio Tumaini, Television Tumaini, umesikia tangazo la Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ikiwa ni ongezeko tena la parokia teule katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Tumsikie mshereheshaji Padre Dennis Wigira.
Hiyo vibe sio ya kawaida. Na kwa sababu hiyo, hebu mjipapase ili tuje tumshukuru Baba Askofu Mkuu. Na
Kanisa la Kisinodi. Neno langu la mwisho ni fupi sana. Pongezi kwa wana Mabibo kwa kanisa hili. Mmeambiwa kwamba kuwa parokia teule sio tu jambo la kufurahia, ni majukumu. Majukumu ambayo yanawahusu kama parokia teule, majukumu yanayohusu katika mahusiano yenu na parokia ya Luhanga, lakini sasa mtapewa majukumu ndani ya jimbo. Kwa hiyo kutakapokuwa na tukio la kijimbo mtaitwa Mabibo, Peter Faber, simameni muhesabiwe, na naamini hamtashindwa. Nawatakieni ninyi nyote kila laheri na baraka.